Hello beautiful people, how are you? Mko fresh, mko poa? This is PMTV and we are tuned in for the Gap Show. Kwa wale ambao wako popote pale ambapo unatazama, mimi naitwa Navisi Mswahili na nipo na mtoto wa kike Doti. Mambo, uko fiti?
Poa sana. Niko poa.
Mm.
Labda wewe ukoaje?
Are you ready for the Gap Show?
I am definitely.
Mm.
That's why we are here.
By the way, unapata comments huko nje watu wanakuambiaje kuhusu show? Ha? Nasema
Sema iko sawa, iko sawa, wangependa kuja, wakuwe guest.
oh, they want to be part of the show.
Yes, they want to be the part of the show, yeah.
Au sio? We are working on that. Eh?
Mm-hmm.
Lakini for now you can be part of the show in the comment section pia.
Yeah, exactly, yeah.
Unatuambia vipi, una feel vipi kuhusu hii show.
Mm.
But before we continue, let me remind them about our sponsors, the reason why we are here.
Mm-hmm. Yes.
Playmaster.co.ke ni mtandao wa kubashiri.
Mm.
Kwa wale ambao hawaelewi kubashiri ni betting. Kwa hiyo ukiingia ndani ya Playmaster, games za World Cup zina come up. Unajua sasa hii everyone is talking about
Mm, it's about to get interesting.
una support team gani?
Spain, of course.
Spain, au sio?
Uh-huh. Mm-hmm.
Aya, so World Cup is coming up and Playmaster is there for you.
Mm.
Of course market zipo nzuri kabisa pale ndani ya Playmaster.
Yeah. Mm.
Na kuna vitu ambavyo hujaviona kwenye site zingine.
Mm.
Ukiingia pale Playmaster, kuna kwa mfano unaweza predict game ya unaweza sema kwamba kwa hii game timu fulani itascore ya kwanza, na ukipata correctly hiyo hela ishaingia tayari.
Mm. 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 Mm.
Sasa ungoje hata 90 minutes ziishe. So kuna vitu ambavyo unapata ndani ya Playmaster hujapata kwingine.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo head on to playmaster.co.ke, na kama haupo kwenye internet unatumia code ya *265#, hiyo ndio inakuingiza ndani ya Playmaster.
Mm. Yeah.
Na vile vile niwakumbushe kuhusu Bob Plus, kwa watu ambao wanafanya mambo ya hela.
Mm. Mm.
Wewe una deal in money transactions na biashara across Africa.
Mm-hmm. Yeah.
Of course when you talk about money, huu ndio sponyo by the issue. So ndani ya Bob Plus, www.bobplus.africa.
Uh-huh. Yeah.
Kwa wale ambao wanafanya biashara ndani ya Africa, you want to receive and send money, inaweza kuwa kibiashara ama whatever, unatumia wallet ya Bob Plus.
Yeah. Mm. Mm.
Naam, leo
Mm-hmm.
kuna watu wanakuwa wahuni sana ambao ni watu wa karibu na wewe, huwa wanapenda yani, unajua siku hizo nimeona kumekuwa na rating ambayo imefanyika ya gossip in Kenya na Kenyan men wa, especially Kamba men have been ranked top gossipers in Kenya.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Oh Lord.
But talking about gossip, kuna watu ambao wako kwa sako yako wanakujua vizuri, wanakuelewa vizuri, wanajua changamoto zako, wanajua kwamba huyu na huyu anaweza fanya hichi na hichi na hawezi fanya hichi na hichi.
Uh-huh. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then they go talking about your challenges ama your insecurities or whatever things zenye zinakuweka down to other people.
Yeah. Mm.
And that's what we want to address on this particular show.
Yeah.
Guys, especially sisi ni vijana, na mimi huwa nasema hivi, mara nyingi huwa nikiongea na vijana wenzangu naambia ni aje, the cake is too big.
Mm-hmm. Mm.
Sawa?
Mm.
Everyone has a place to become better.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Regardless of uduni wake kwamba hawezi ama anaweza nini, ama ako na tabia fulani, narekebishana, tunasonga mbali, tunasonga mbele.
Mm. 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 Mm.
But tusikuwe watu wa inaitwa kuchongana huko nyuma ya pazia.
Yeah.
So I can discuss something with you, Doti.
Mm-hmm. Mm.
Of course the Gap Show is live. Hapa hakuna siri.
Yeah.
Lakini kuna vitu ambavyo unaweza ongea alafu upate kwamba nimekueleza kitu ambacho ni very personal, kwa sababu mimi sio mkamilifu.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm.
Alafu hivyo vitu vibebe uende pale na director wetu kando uanze kuongea.
Mm.
And that's what we want to talk about.
Yeah. Mm.
Yeah.
Yeah, so I think it hurts a lot when people closest to you gossip about you, or okay, you trusted them with an information, and instead of keeping it in-house, they go out there discussing you with other people.
Yes.
Some people don't even know you that much. Maybe they just see you out there, but they hawakujui kwa undani. Yani hamjafika to that level you can, like, you can go and tell them anything personal about you, or you can trust them with your information, or trust them with Your own things.
Yes.
So when like the people who are closest to you, the people who are supposed to cover you, the people who are supposed to have your back, go out there and start discussing you, alafu tu kuja kujua, like you feel very bad, ama upate like something which was very personal ishatoka na ni mtu mmoja tu umeambia.
Unakuja kujulia kwa watu wengine.
So unajuanga tu ni ule ule tu because okay, huyu mtu mwingine hakukuwa in the room. It was just me and you in the room. So mtu mwingine wa pale nje amejulia wapi third party? It's either one of us na mwenye ameenda akaongea, na maybe mimi mwenye nilikuambia singependa mtu mwingine ajue, so nitajua tu ni wewe.
And we are talking about closest people, especially wanasemanga watu ambao wako karibu naye. Kwa Kiswahili wanasema kwamba kitu ambacho karibu naye kabisa ndio huwa kina
Kikulacho ki
Oh, kikulacho ki nguoni mwako. Hiyo ni methali ama?
Ni methali.
So wanasema kwamba kikulacho ki nguoni mwako. The closest people ambao umewaamini na unajua kwamba huyu nikishare naye, pengine ulikuwa unatafuta mawaidha, unatafuta pengine kusaidika. Huyu mtu wa madeni huyu sana sana, huyu mtu sijui ana nini, unaelewa? Yaani hizo ndio vitu ambavyo anaenda kuambia watu wengine.
Yeah. But anyway, let me tell you that there are people who take advantage of either friendships, partnerships. There are people who take advantage of that. Okay, hatuwezi sema like everyone has good intentions. There are some people who are in your life, no matter how close they are to you, they don't have good intentions. Unaona? Kuna wenye watataka kukutumia tu. They know like you have a good heart.
Or they are gaining something from you.
Exactly. They will know you have a good heart and want to take advantage of that.
True.
Instead of cherishing that and treasuring whatever the bond that you share, because you don't share it with everyone. So unajua huwezi kuwa like you are good to everyone, like okay, like kukopeshana pesa nini, being there. Okay, unaweza kuwa okay with the world ile tu you show kindness, but you can't be like so personal with the world. Kuna ile tu circle yako uta trust with your things, with your dreams, with your prayers, with your struggles. So like be a partner, a friend, family members, sisters, brothers and all that. So hao ndo watu like ukipata mtu amekutoa, ni kama mtu amekutoa tu nguo. Ni venye tu haja kusimamisha pale nje akutoe nguo zote watu wakuone. But the moment they nini wanakustrip naked with whatever they see. Instead, me, I would rather have someone who really prays for me in private. Because I know God answers. Hizo prayers watu huomba in private, God answers. I would rather have a friend, hata kama ni mmoja ama wawili, mwenye najua akienda apige magoti, ataona yes, I'm not perfect. I might have a problem. I might be going through something. Instead of nianze kuja kuambia na mimi unajua Yvonne, oh, kwao sijui kuna kuanga hivi, hata wana chakula, wana struggle, hata manguo ni shida. Yani huwezi enda tu upige magoti. Ama nipige tu magoti niambie Mungu kumbuka Yvonne.
Ama colleagues pale kazini waambia kwamba mimi huwa sichangii mambo mengi kwenye ofisi kwa sababu nina majukumu mengi. Pengine kuna vitu ambavyo nafanya, kuna vitu ambavyo nagharamikia, ndio maana siwezi kuvaa vizuri, ushanielewa? Kuna vitu ambavyo yani watu wanapitia changamoto tofauti tofauti.
Kila mtu, everyone is going through something.
Alafu unaenda kumwambia jamaa anakuwa kama mwanahabari, anakuwa journalist.
Mazee, umetambaa everywhere, You are trending.
Anaingia kule kwa makundi, unasikia, "I have a friend of mine." So ukisikia tu "I have a friend of mine,"
Unajua tu it's about to get down.
unajua tu kwamba stori zako tayari zishatolewa kule nje. And okay, basically, of course, journalism, that's their profession. Even preachers, by the do know preachers use examples za marafiki zao. Unasikia kwa sermon. Najua
But uzuri ni unajua, let me tell you, hata ukipeana example, usitaje majina za watu.
True.
Unajua, you might be given an example for people to learn something through the example, yes. But don't do it maliciously, as in tu kuaibisha mwenzako, hata kama usemi jina yake, usiitumie ni kama unataka kuaibisha huo msee mwenye unaongelelea, unaona?
Yani intention inakuwa direct kwamba unataka kumwaibisha.
Yes. So but kama unataka, there's something you want people to learn from that, that is a very good example to give, unaona?
Au sio?
Yes. So like ni poa, like just pray for people, as in learn to take people to God.
Learn to talk to God about someone. If they're like, let's say it's a partner, Just pray. Like unajua kwanza watu wa relationships, eh? Mademu wanaendanga, "Oh, unajua chali yangu amenifanyia, amenigonga kofi, sijui hata jana alikuja sijui ni," like kwanza mademu wako na hiyo shida sana. When like ukidate msee, learn to keep your mouth shut.
Well, No, if they are okay, vile ambao umesema, like example ambao umepeana, if they are hurting you or they are doing something ambao ni is not okay for you, it's okay to speak out.
Yes.
But tunasema zile siri za ndani. Kwa mfano uko na mtu wako, kama let's say in a relationship, you are providing, maybe you earn more than the person, and kwa hiyo muda unajua kuna wanaume pia tunapitia changamoto. Most of the time we tell men provide, protect and do whatever, hizo PP, but sasa unapata kuna wakati mwanaume amejipata kwa season fulani hayupo vizuri, and as a lady you step in. So kwa sababu umebeba hiyo mizigo, mkienda kule chama naanza kusema vile mwanaume wako ni bwege, hana lolote yule.
Imagine, he's a useless fool.
Na unasikia, by the way, especially naonanga kwa vijana siku hizi wakiachana, mtu anaingia live TikTok, huyo hana lolote, hana nguvu.
By the way, it's very unwise to do that because actually you never know about tomorrow. Wewe kwanza ndo mtu anaweza kuja kuokolee na ulisema hana chochote. Hadi ulimtangaza.
Hadi wanatoa siri za kitandani.
Imagine, aki, that's so immature and it's very petty.
Kwamba
Si poa.
Yule mtu wa 3 unasema 3 minutes.
3 minute man.
Ama 1 minute.
Ama 1 minute man.
Hana lolote yule.
Si poa. Me, like,
Ni kazi ni kula na do you know, again I had this on a, si podcast zipo nyingi.
anyway, wacha tusimalizie hapo. Yeah.
Kitu ambacho tunafanya podcast, talk shows na nini nini ziko nyingi za vijana.
Yeah.
Unapata content ambao watu wanapotuko nje wanaongea tu. Unapata yani especially like yes, as much as you have the mic, you can speak to people, you can share what are your thoughts. Kuna kila mtu ako na flow of thoughts. Na we mwenyewe unaamua kwamba hizi thoughts hizi ndio nataka niziweke huko nje, zingine nitabaki nazo mwenyewe. Kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanaongea even on these talk shows, and you are invited even to talk about relationship ama talk about a topic kama hii.
Yeah.
Alafu unakuja kwanza kusema kwanza mimi, unaanza kutoa siri za kwenu, ama siri za boyfriend wako ama partner wako.
Yeah.
It's not right.
Yeah.
I believe as much as you are doing whatever unafanya, unafaa kufumbiana ama kustiriana kama watu ambao wako karibu.
Yeah, like cover, cover.
Uko na familia yako pale nyumbani, una sisters
Yeah. Mimi, of course niko na wao.
warembo kama wewe?
Kabisa. Madhe alitoa vitu safi safi.
Watakuja kusalimia hapa PMTV siku moja pengine.
Wacha nitaona kama nitawaingiza box, lakini
Najua Director Ronnie atafurahi sana. No, I'm talking on his behalf.
Roni, Roni atanionyesha kivumbi. Wacha niwafiche, wacha tu wakae na huko tu.
Unasema mambo ya sister yako hutaki kuyaweka nje.
Wacha wakuwe safe. Hapana, sitaki hiyo story.
So I'm imagining wewe umebahatika pengine unafanya kitu uko job ama pengine vitu vyako vinaenda sawa. Then your sisters, this family, why should you talk about their changamoto zao ziko vipi na vitu kama hivyo?
Yeah. Yeah.
I think ni jambo ambalo linafaa kukashifiwa sana.
But I understand. Anyway, let me tell you, okay, wacha tukue too real, right?
Yes.
You know, sometimes siblings can be frustrating. That is the honest truth. Wacha tusidanganyane. In as much as we will cover them, sometimes siblings can be very frustrating.
Nasema they are rogue siblings.
Yeah, kuna wenye tu like they will want to frustrate you.
Yes.
Yes. You know, but let me tell you, me, I would rather come and face you nikwambie, by the way, whatever you are doing, it's bad. Eh?
Face to face.
Na hakuna place inakupeleka. Yes, you might be angry with me, but the reality is I'm telling you the truth. Something that I know it will help you in the future. Na wewe usipotusikia, so utakuja tu baadaye 3 years down the line, you will understand what Dorcas was telling you, ama what Doti was telling you.
Au sio?
But now, wewe, if, you know, me, I say, it, I would rather learn with other people's mistakes rather than learning with my own, because it will be very painful. It will be very painful for me to learn with my own experience. Itakuwa painful. I would rather niangalie nione ule alipitiako kanjia na alisuffer. So mimi kama Doti, I will not what?
Naam.
Now the thing is, people will always argue. People will always fight. Other siblings, partners, friends. People will always have misunderstanding and people will always have arguments.
Yes, yeah.
But the thing is, you do not have to go and start gossiping out there. Or you know, because the most people that you hold dear, you can discuss people that you don't care about that much.
True. Yes.
But the people that you really hold dear to you, it is very wrong of you to just strip them naked. People, maybe people look at them wanawapea heshima. But the moment you open your mouth, uanze kuongea about their weaknesses, about what they do to you, ama about what they do that which is not good, do you know hiyo heshima yote itaondolekwa?
Au sio?
Watu watakuwa wanaona tu wanasema huyu ni ule mwanaume huyu sijui anafanyanga.
Yeah, na hata pia heshima ambayo mlikuwa nayo na huyo jamaa ambaye umemfanyia hivyo pia inapotea. Na mwisho kabisa tukimalizia, of course we are talking about friends. Unajua hii show watu wanasema kwamba ikianza kushika ndio tunamaliza. Of course with the time tutaongeza muda, lakini sasa hii ta limit to this hizi punchlines ambazo nazipata kwenye Gap Show. Na nazungumza na marafiki ambao wanajifanya marafiki, alafu nyuma ya pazia wanasema marafiki zao vibaya.
Yeah. Yeah.
Familia ambao najua vile amesema kila mahali kuna siasa, kuna vitu kama hivyo. Yaani sitiri heshima ya mtu mwingine, kitu ambacho aliconfide in you. Is it confide?
Yeah. Yes.
Bwana, siku hizi tangu nianze kukaa na wewe.
Hey, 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 hey.
Tangu nianze kukaa na wewe.
Naona ngoso inaingiana.
So kizungu kimeanza kuflow. So as we are saying, mtu akikuletea ile maneno yake ambayo ni ya usiri, amekuamini wewe, amekupa hiyo nafasi, msikize, na kama unaweza msaidia msaidie, kama huwezi muombee, mambo mengine achana nayo, kwa sababu mtapoteza hiyo heshima ambayo mlikuwa nayo vile nimesema, na pia hutamsaidia kusonga mbele, na you will never grow, all of you will never grow because mtakuwa ni hasa kuchongana nyuma ya pazia.
Yeah. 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 Ni kweli. Yeah, like be trustworthy, be trustworthy.
Naam. Yes.
When someone trusts you, be trustworthy.
Au sio?
Just keep your mouth shut. You don't need to say something that it's not yours to say.
Okay.
Let the other person who has the nini, the 100% ownership of that thing that they want to say, let them say. But since it's not yours, please just keep your mouth shut.
Au sio?
If other people want to know, just tell them, you know what, it's not in, it's, I'm not in the position of talking about that because it's not mine to tell.
Okay.
Just pray for people. Everyone is going through something out here. And when they trust you enough to come and tell you something, no, they need help. They do not need you to discuss them more. Cover them with prayers, show them grace, and just let them know that everything will work out.
Ndio. Au sio?
Yes.
Anasema usifanye wengine kuwa wanahabari kutangaza mambo ya watu wengine. Kwa hiyo kama unataka habari unazipata ndani ya PMTV. Zipo moto moto pale kwenye social media, tunapatikana at PMTV_KE.
Kabisa.
Of course, social media zote.
Yes.
Subscribe to our YouTube channel, hakikisha una like, una share hii video ili inaweza kufikia watu wengine, tuweze kutengeneza community ya The Gap Show iendelee kugrow, au sio?
Yeah. Yes. Yeah.
Bwana, mimi nimeenjoy kupiga show na yeye leo na nashukuru sana kwa hii episode ambayo tumekuwa nayo.
Yeah.
Nikumbushe tu kwamba PMTV is powered by playmaster.co.ke.
Yeah.
Of course, huu mtandao wa kubashiri, World Cup is around the corner.
Yeah.
Actually by the time you are seeing this episode ishaanza, sio?
Yeah.
Kwa hiyo games zinaendelea sasa hivi, jaribu bahati yako ndani ya Playmaster. Market zipo nzuri kabisa, odds zipo na bonuses kibao.
Yeah.
Watu wanaondoka na prizes nyingi sana ikiwemo hela, motorbikes na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jaribu bahati yako ndani ya Playmaster. Na vile vile pia Bob Plus inahusika pakubwa sana kwenye hii episode.
Yes.
Kwa hiyo katika kutransact hela, wafanya biashara zako Afrika, www.bobplus.africa ndio mtandao ambao unakusaidia kufanya hilo.
Yeah. Dot Africa, yeah.
Doti, la mwisho kabisa waambie watazamaji bye hadi next episode.
Yeah, thank you so much for tuning in and thank you for always watching us. We appreciate you guys. Make sure you share with your friends and tell them to share our episodes also, The Gap Show, with their friends also. Make sure you subscribe, you follow us on our social medias, and it's always, always a pleasure talking to you people. So see you next time. I'm Doti. See you next time. Bye bye.